Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Good morning Tanzania, hii ni Ayo TV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ambapo kila siku tunakuletea uchambuzi wa vichwa vyote vya habari vilivyotokea kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, burudani pamoja na michezo. Na leo kwa kuanza moja kwa moja ninalo gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa inasema Mbowe ataka rais aombewe kupunguza ukali wa maneno. Habari hii inatoka ukurasa wa pili. Habari nyingine inatokea kwenye ukurasa huu wa kwanza ni Wakenya waamua, Kenyatta na Raila wakijipa matumaini, JPM alivyowa fitini wabunge wa upinzani. Habari nyingine inasema polisi haina habari ya dhamana za Chadema, mjane ataka kwenda kugalagala kwa JPM, sayansi yamshikisha tena chaki mbunge. Tukipitia kwa ufupi habari hii kubwa ambayo yataka rais aombewe kupunguza ukali wa maneno ambayo inatoka ukurasa wa pili. Habari hii inasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amewaomba Watanzania wamwombee Rais John Magufuli kwa Mungu ili apunguze ukali wa maneno yake, kwani analigawa na kulitia hofu taifa. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai na kiongozi wa upinzani bungeni alitoa kauli hiyo juzi na kuirudia tena jana wakati akihutubia mikutano ya hadhara maeneo ya Masama, Maili Sita na Bomang'ombe. Habari hiyo ni ukurasa wa pili, lakini habari nyingine ile inayosema mjane ataka kwenda kugalagala kwa JPM. Habari hii inasema mimi ni mjane, ghorofa hili likibomolewa nitaishije? Natamani hata nikamuone rais ili nigalegale we, huenda atanihurumia jamani. Ndivyo mjane Revi Kapinga alivyokuwa akisema huku akiangua kilio mbele ya kaburi la mumewe John Kapinga nyumbani kwake Kimara Stopover jijini hapa, baada ya wakala wa barabara TANROADS kuweka alama ya X kwenye jengo hilo alilokuwa akilitegemea kiuchumi. Kwa habari kamili za haya niliyosoma hapa, ukipata nakala yako Mwananchi utaweza kusoma kwenye kurasa hizo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe habari kubwa inasema waliopiga mabilioni viwanda kitanzini, zimebaki saa 24 majina yote watuhumiwa kuanikwa, mchakato safari Segerea kuanza. Habari hii inatoka ukurasa wa pili. Habari nyingine inaonekana kwenye gazeti hili la Nipashe ni agizo JPM lashusha ada ya vyuo vikuu, Kenyatta ahidi kukubali matokeo, uhakika ajira Dangote sasa wazidi kuimarika. Habari hii kubwa inayosema waliopiga mabilioni viwanda kitanzini ambao ni ya ukurasa wa pili. Habari inasema hayawi hayawi yamekuwa, hatimaye wale waliotoa viwanda na kuvitelekeza kwa miaka takriban 20 bila kuviendeleza sasa wataanikwa majina yao kesho kabla hatua zaidi dhidi yao kuchukuliwa. Taarifa ambazo Nipashe ilizipata na baadaye kuthibitishwa na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage. Orodha hiyo ya viwanda vilivyotelekezwa itawekwa hadharani mjini Dodoma kesho na wahusika kunyang'anywa viwanda hivyo kabla hatua zaidi za kisheria kuchukuliwa. Habari nyingine ambayo inatokea ukurasa wa kwanza ni agizo la JPM lashusha ada vyuo vikuu. Habari inasema agizo la Rais John Magufuli kuitaka tume ya vyuo vikuu Tanzania yani TCU kuacha kuwapangia wanafunzi vyuo bali waachie wenyewe jukumu hilo limeleta neema kwa wanafunzi baada ya vyuo vingi kushusha ada kwa nia ya kuvutia wanafunzi zaidi. Hata hivyo, imebainika kuwa neema hiyo ya punguzo la ada ni mwiba kwa wamiliki wa vyuo ambao sasa baadhi yao wamelalamika kufanya kazi ya ziada ili kukabiliana na athari za kupungua kwa mapato ya ada hadi 25%. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema Kenyatta Odinga mchuano mkali, JK Lowassa kumzika bilionea Impala Hotels.
Masamaki wa TRA kuhojiwa tena TAKUKURU. Habari ya JK na Lowassa kumzika bilionea Impala Hotels ambayo inaanzia ukurasa wa kwanza inasema Rais mstaafu Jakaya Kikwete leo anatarajiwa kuongoza mamia ya wakazi wa Arusha katika mazishi ya mfanyabiashara mkubwa wa jijini hapa Faustin Mrema aliyefariki hivi karibuni nchini Afrika Kusini. Mbali na Kikwete, viongozi wengine watakaoshiriki mazishi hayo ni mawaziri wakuu wastaafu Frederick Sumaye, Edward Lowassa, viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali, wabunge na wawakilishi wa jumuiya ya wafanyabiashara wa sekta ya utalii. Habari nyingine ya Kenyatta na Odinga, mchuano mkali. Habari hii inatoka ukurasa wa 4 ambapo inasema uwekezaji mkubwa wa mfumo wa kielektroniki wa usambazaji wa matokeo nchini Kenya umezaa matunda baada ya matokeo ya rais kuanza kutoka dakika 30 baada ya kumalizika upigaji kura ulioanza jana saa 12 asubuhi, yakionyesha mchuano mkali baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Takwimu za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC zilikuwa zikimpatia Rais Kenyatta wa chama cha Jubilee uongozi mwembamba dhidi ya Odinga wa muungano wa upinzani na National Super Alliance, yani NASA. Habari hizo zinapatikana kwenye gazeti la Mtanzania. Pia ukipata nakala yako utaweza kuzisoma zaidi. Pia nalo gazeti la Uhuru ambapo habari yake kubwa ni Jaji Mutungi asema hakuna viongozi wanaobebwa CAF. Mrema kuzikwa Ngurudoto leo. Serikali yapiga marufuku utozaji ushuru wa mazao ni yale yanayosafirishwa katika halmashauri. Wafanyakazi wa Mbowe wamkimbilia Magufuli. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru. Gazeti lingine naloshika hapa ni Tanzania Daima ambapo habari yake kubwa ni ulimi wa JPM watesa mawaziri, washtushwa na alivyowashughulikia, Mbowe amtaka aulegeze. Unywaji wa kahawa unazuia tezi dume, Uhuru Odinga jino kwa jino, Rais Zuma aruka kiunzi, siku 10 za makinikia bado gizani, This is Simba haijapata kutokea. Habari hii ni ya michezo iliyotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Pia kupata habari hizi ukipata nakala yako ya Tanzania Daima utaziona kwa undani. Na nikigeukia magazeti ya michezo, ninalo gazeti la Dimba ambapo habari yake kubwa inasema mitambo imewaka, Niyonzima Okwi waisimamisha daa, Shishimbi awahida kuimaliza Simba, lakini pia Yanga yafuata sumu ya Simba, ajibu aibukia Simba Day. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba, ataondoka Carragher amtaja Conte kwenye rekodi ya Chelsea kufuzu makocha, Bafan amwaga Usain Bolt. Hizo ni habari zinazopatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba la mchezo. Lakini pia gazeti la Champion, habari yake kubwa inasema Okwi Boko Niyonzima mmekwisha, Niyonzima ateka kipindi cha pili na pasi murua 22. Huyu Mgana mambo yake sio mchezo, ukuta wa Berlin watisha. Okwi Niyonzima wafunika utambulisho uwanja wa Taifa. Kylian Mbappe akaribia PSG. Lwandamina agoma kuondoka, amsubiri Okwi da. Mr Shinda nyumba ateka Simba Day Taifa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion pia habari zake ni Campbell asema kiwango cha Arsenal kinanifurahisha. Aurier aziingiza vitani Chelsea na Man United. Mbappe atua mlangoni mwa PSG. Hilo ni gazeti la Champion. Lakini pia magazeti ya udaku, yani Risasi pamoja na Sani yametufikia, kwa unaweza ukapata nakala yako pia ili kujua nini kimeandikwa kwenye magazeti haya. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Habari hizi unaweza kuzipata pia kwa ufupi kwenye website yetu ya millardayo.com. Usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Janet Mesomapya. Have a good morning.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.